Habari, karibu katika utambulisho wa command line kwa Kiswahili. Leo tutaongelea kufungua programs kwa kutumia command line. Ila hii ni part 2 ya ile ya kwanza ambayo tuliongelea hasa kuhusu kuset path ili kuweza kuzipata program zako zilipo kwa kutumia absolute values. Na kama unavyokumbuka katika ile hatukuongelea vitu vingi katika Linux. Pia sikuonyesha kama unaweza ukafungua hizo program kwa kutumia software nyingine baada ya kuziweka hizo program zako kwenye path environment variable. Basi katika hii tutorial tutaweza kuongelea software ambayo unaweza ukazitumia hata ukaweza kuzipa attributes zingine zaidi ili kuweza kufungua program zako vizuri zaidi. Nilivyosema attributes namaanisha arguments, samahani. Ila hivyo ndivyo utakavyoweza kujifunza. Karibu. Katika hii tutorial tutaongelea kwanza, tutaweza kuongelea katika Linux. Yeah, kwa maana tutorial ya kwanza hatukuongelea kwenye Linux sana. Katika Linux kama unavyokumbuka, katika ile software yetu ambayo tuliweka kwenye desktop, commanding, ile software ya commanding kama unavyokumbuka tuliipa da ya bin bash. Ila kama unakumbuka kwamba tulivyosema echo path katika Linux, bin bash ipo katika user bin and bin ipo katika environment variables za path. Kama unavyoona hapa wamesema user bin na user bin zingine nyingi zipo, ila hii user bin katika system yangu hapa ndipo ndio bin directory ilipo. Kama tukienda katika root na nikakuonesha bin directory, unaweza ukaona bin imeoriginate kwenye user bin. Hii bin ni shortcut kama unavyojua kwenye Windows huwa inatumika neno shortcut. Ni shortcut, ni folder la shortcut ambalo linawakilisha folder la user bin, ambalo folder la user bin ndilo hili ambalo limeweza tumeliweka kwenye path yetu user local bin then user bin hii hapa ambayo tumeliweka kwenye path yetu. Kwa hiyo hapo paka hapo unaweza ukaona kwamba hii bin bash haina haja ya kuiweka kwa maana inalodiwa by default. Program yetu inajua kwamba hii ni nini, na tunaweza tukafunga hapa na tukawa tumetoa ile bin bash yetu ambayo tulikuwa tumeiweka desktop. Then ukiangalia tukicut commanding, then tukaangalia, unaona echo user on echo hello user, ila hamna ile bin bash ambayo tuliiweka. Ila mpaka sasa hivi bado ukirun commanding, of course, okay, ukirun commanding of course bado inasema hello Maotora. Hata ukirun katika command line nyingine ukisema commanding bado inasema hello Maotora. Kwa inaweza ikarun hata kama haijawekewa ile absolute path, kwa sababu ipo included kwenye ipo included tayari katika path environment variable yetu, ila tu huwa tunaweka hii kwa ajili ya clarifications. Yeah, nimekosea commanding. Huwa tunaweka kwa ajili ya clarification ili programu yetu ijue kwamba tuna run kwenye mazingira gani. Unaweza ukaweka hii au ukaweka Z shell, kwa maana mimi program yangu ina run kwenye Z shell. Naweza nikasema hivi, sijasave, ila tunaweza tuka run hivyo na itafanya kazi kama ulivyotegemea kuifanya ZSH. Na tukisema commanding mpaka sasa hivi commanding, come on, commanding ina run, na tukisema hata hapa commanding bado ina run of course, kwa maana Z shell na bash zote ni zina run shell scripts kama ambavyo environment ya bash inavyotaka urun, environment ya shell ya Linux au Unix inavyotaka urun. Kwa zote zinafuata rules moja ambazo zinasaidia. Pia katika Linux kitu ambacho sikukiongelea ni jinsi gani vitu vyako vyote vinaweza vikaraniwa bila kuweka vitu manuva yoyote mengine, kuweka absolute path zako kwenye environment variable. Kama VLC tukirun hapa inaweza ikafunguka VLC, na pia software yoyote ile ambayo nitaifungua katika Linux, so Firefox, of course Firefox nimeifungua somewhere, software yoyote ile ambayo tunaweza tukairun ipo. Hii ni kwa sababu kama una install Linux, una install program kwenye Linux kwa kutumia repository ambavyo ndivyo zinaitwa vitu vya kudownloadia programs. Hii huwa inaziweka straight programs katika user bin directory ambayo humu ndipo vitu vyote vipo. Kama tunaweza tukaangalia User bin directory, tuingie user bin, then tukilist tunaona program zetu zote ambazo zipo huku including Z shell ambayo tulikuwa tumeiongelea sasa ile na vingine vingi, vyote tunaweza tukaziona huku zipo, ambao ni VLC na nyingine nyingi ambazo nimeinstall, huwa natumia kila mara. Kila kitu kipo huku, ambapo katika installation ukiwa unatumia distribution pack, I mean, ukiwa unatumia distribution packaging system kama apt-get kwa Debian au Ubuntu hao wote, na Yum kwa Fedora users na Pacman kama mimi nayotumia Pacman kwa Linux, kwa actual Linux users, yeah. Hizi distribution packaging systems ndizo huwa zinakusaidia kuinstall kwa automatic, ila kama kuinstalia program yako kwenye user bin directory, unaweza ukafanyaje ili kuiweka? Ndio hapo unaweza kuanza kutumia path kama nilivyokuonyesha katika ile tutorial nyingine ambayo nilikuwa natumia path export, then nilikuwa natumia path kama unavyoona hapo. Okay, sorry. Kama unavyoweza ukaona hapo, nilikuwa nataka nifungue kwa let's say termite. Maybe nifungue kabla ya hapa. Anyway, kwa termite, then this is hard. What do I press? Control shift this and I do this, yeah. Then I enter, I think, then vim.bashrc, then tukisema export, then kama unaweza ukaona path yetu hii hapa ambayo nimeiweka kwa kutumia nimeweka kwa kuexport na ni export path kama tulivyoongea katika tutorial za nyuma. Hivi ndivyo ambavyo unaweza ukarun program zako ambazo umeziweka kwenye sehemu ambazo sio zinaonekana na path kirahisi, kama hii Blender nilikuwa nimeweka kwenye bin, alafu nimetengenezea tena folder la Blender ambao huko hapakuwa panaonekana na path. Alafu kama unakumbuka nimewahi kusema kwamba hizi path nyingi nimeziweka kwenye operating system yangu ya nyuma ambayo nilikuwa natumia Ubuntu, ila mpaka sasa hivi nimeinstall hii Arch Linux, sijawahi kuinstall tena Blender, kwa hiyo ningekurun na hii issue, ila nadhani hizo path bado zinahitajika kama nikiinstall siku nyingine. Yeah. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweka path kwa path zinacheza katika Linux, na hivyo ndivyo unaweza ukarun program zako kama commanding, of course. Kwani nakosea kuandika commanding? Come on, commanding. Hello Maotora. Yeah, hivyo ndivyo unavyoweza ukazitumia hizi program zako. Pia tunaweza tukaangalia katika window, basi unaweza ukatumia command ya call au command ya start. Hizi command zina significance ambayo sijaiona, ila nimeiona kwenye help file zake, ila nimejaribu kuitumia sijaona hiyo significance yake. Kama hapa inasema kuna min, kuna max, ila hizi kwa kweli nadhani unazirun zinakuwa na significance kama unasema start min, ukiwa na start command line window nyingine ambayo una start minimize, hapo kweli inafanya kazi. Ila ukisema okay, afu yeah, fungua kwa ndogo yeah, kama hivyo. Pia ukisema start max inafunguka command line mpya, ila kitu ambacho tofauti, hello max, now cannot start it, ila this is the weirdest part. Hapa wamesema start, then unaipa title, title, title. So title tunaipaje? Start title. Ah, okay. Hello, hivi kwani mimi sikuita hivi? Imefunguka, title yake ni hello. Okay, hiyo ndio inafaa ufanye. Yeah, kama unataka ufungue command line window nyingine, ndio unaweza ukatumia hii, ila kama unataka ufungue VLC, tuseme start VLC, hauwezi ukasema start VLC start slash VLC, I mean max, labda ifungue ikiwa maximized kama hivi, ingawa kwenye help yao ndicho wanachokisema kwamba ukisema max main na max na start windows maximized, hii ni kwenye max kama ilivyo kwenye min. Hata ukisema start minimized katika VLC, mix, great, start mix, Bado inafunguka maximize kwa ajili last time niliacha ikiwa maximized, ila ya haina maana yoyote kwamba itafunguka maximize, na inafunguka katika state ambayo tuliacha mwisho. Kwa mpaka hapo nikaona hizi arguments zake, switches zake, kama Microsoft wanapenda kuziita switches zake, haziko constant kama wanavyozidai ziko, kwamba max min hazifanyi ambacho wanategemea zitafanya katika program zingine, ila katika command line zinafanya wanachotegemea zitafanya. Pia unaweza ukaona start, tukirun start then tunaweza tukafungua pia nimeongelea call, nilikuwa nataka niongelee nini kwenye start anyway. Pia kuna command ya call. Command ya call hii inafanya vile vile kama kufungua VLC, ila call mara nyingi huwa inatumika ku call other batch program. Batch programs ni kama program ya Linux niliyoitengeneza hii ya commanding. Katika hii tutorial nikasema hivi, kwenye hii tutorial naweza nikatengeneza batch program ndogo, kwa nimetengeneza program kwenye Linux and huku sijatengeneza, let's call something hello user. Hivi kwenye huku tunaweza tukasema user and now, yeah, it is like this, right? Not really. Tunaweza tukaita vipi? Yeah, tunaweza tukaita tukatengeneza program ya kuwa inafuta temporary directory zetu. Kama nakumbuka nilikwambia temporary directories huwa zina uchafu ambao huhitaji, ambao ni huwa da huwa upo uchafu ambao huhitaji, unadownloadiwa na window yako ukiwa una browse. Sasa tunaweza tukasema user profile, tunaweza tukasema tunataka tufute kila kitu kilichopo kwenye temporary directory. Kwa hiyo tunatengeneza program yetu ya window ambayo notepad, tunaita cleaner.bat. Programs za Windows zinaitwa .bat, zinaitwa bat programs ambazo ndio hizo batch files. Then unaweza kusema at echo off ili kuto echo, itakuwa ina echo kila kitu inakitoa. Then unakuwa unasema at echo off, then unasema title, tuipe hii program yetu title iitwe cleaner. Alafu color, of course command ya color unaweza ukaiangalia mwenyewe baadaye, inapokea hexadecimal notation, right? Yeah, ya 0 mpaka 15. Pia unaweza ukaangalia kuna command ya color, then kuna command ya tunasema echo, then tunasema hello start cleaning, then hii itakwambia hello start cleaning. Kwanza tutataka to clear screen. Kama unakumbuka ku clear screen huwa tunatumia hii kwa ajili hii inaweza ikaweka uchafu wote ambao sidhani kama utakuwepo, ila tunataka to clear screen just in case. Then tunasema pause ili itamwambia mtu user hello start cleaning, then ita pause, itasema press any key to continue. Then hapa mtu akipress any key to continue, itachofanya ita remove, kama unavyokumbuka rd afu kuna -s -q ambazo zinafuta all directories and subdirectories. Hata kama hamna hivyo vitu kule kwangu, ila kwako vitakuwepo, kwa maana wewe ni mtumiaji mzuri wa Windows zaidi ya mimi. Na hapa tutasema vi clear kwenye temp directory, then ikimaliza tuta clear screen, then unaweza uka change color to F1 and formula 1, then ukasema echo done. Then kuanzia hapo kwa umemaliza, tuka save file letu. Hivi nili kwani sasa hivi niandika save kama cleaner bat, then sasa hivi inanirudisha tena kwenye save. Why are you doing this, Bill Gates? Okay, cleaner, kuna mdudu anatembelea chini tutorial. Cleaner.bat, then type iwe all files of course, then save, then see, then save. Tunaweza tukasema start, alafu tukasema max cleaner, damn it, cleaner.bat, then ime start, then inatuambia hello start cleaning. Alafu nimesahau kitu kimoja kabla hatujaimaliza, tuifungue tena notepad, then why this happening, cleaner but then mwisho hapa tukasema exit Command ya kuexit, then unaipa -b ambayo itafunga this running command line, ambayo utasema sasa hivi tunaweza kusema start cleaner, then tunaifungua inasema hello start cleaning, enter, then inasema done. Okay, done, imemaliza. Ila kama unavyoona tumebaki na screen nyingine ukiachana na ile ambayo imerun, then hadi hii tuandike exit. Of course imerun bila errors wala imerun bila notepad and cleaner, but nadhani nimekosea, nisingepass b. Yeah. Then sasa hivi tukisema start cleanup but then tusema hello, then imesema hata haijatuaga, ila mpaka sasa hivi umeshaelewa kwamba imemaliza, imerun vizuri na imemaliza. Na kama ukirun kwako itafuta mafaili yako, angalia kwanza then run, utaona itakavyofuta. Start cleaner, then nasema hello start cleaning, then done. Ukipress inajifunga. Na hivyo ndivyo unavyoweza ukatengeneza programs za kwenye command line kwa kutumia batch programs za Windows, of course batch, kwa kutumia kwa kucheza na hizi path ambazo tuliziongelea za mwanzo. Pia kama wakumbuka katika ile nilifungua VLC, then nilifungua wimbo. Pia kama unavyojua nimesema call pia na yenyewe inaweza ikarun batch programs. So in fact call kazi yake kubwa ni kurun batch programs. Tena naona inairun katika hii environment ambayo tupo, haifungui window nyingine, kwa maana start inafungua window nyingine kwa ajili, ndio maana ina switches kama max, min, then ina switch nyingine nyingi za processing kama inasema prioritize hii, wait, kama kuna process nyingine ina run, kama kuna process fulani ina run. Then sasa hivi hii imerun call, ina call ile program, batch program hapo hapo on the start. Kwa kama hapa sasa hivi tunasema call start cleaning, hapo hapo inasema then done, then inafunga our main window, which is totally unacceptable. Anyway, tumeweza kufungua tena sasa hivi tunaweza tukaangalia, unaweza uka call hata command nyingine kama nasema call start, then call start. Imagine hapa nasema call start, kwa hii call ita call hii command ya start, na command ya start itafungua command ya VLC, na command ya VLC itarudi nyuma, then itaenda kwenye public. Kama unavyokumbuka hii tulienda kwenye public, tukaenda kwenye videos, tukaenda kwenye sample videos, and yeah, you know this, naenda kuplay wild card wildlife. Then hii video yetu ambayo inakujaga default na Microsoft imeweza kufunguka. Umeweza kuona jinsi gani tunaweza tukaunganisha hata hizi program mbili zikaweza zikafanya kazi pamoja, kwa maana yeah, hiyo ndio nature, vitu inabidi vishirikiane. Kwa mpaka sasa hivi nadhani tumemaliza katika hii tutorial. Nilikuwa nataka niongelee tu jinsi ya kuweza kufungua com, then the say channel, then unaweza ukafungua hata Firefox, unaweza ukafungua kwa kutumia hizi links ambazo unaweza ukazifungua, ambazo unaweza ukaziona. Kama hapa nataka nijaribu kufungua channel kama naikumbuka, yeah, au kama si cheat, cause you don't know if I'm cheating or not. Yeah, nimefungua my channel kwa kutumia command line. Kwa hivyo ndivyo unavyoweza uka run. Kama tunaweza tukarudia tena kufungua Firefox, YouTube channel. Kwa unaweza ukafungua chochote kwa kutumia command line ya window. Very important, kwa maana watu wengi wanakuwa wakiponda command line ya window, ila unaweza ukafanya vitu kama hivyo. Na basi mpaka sasa kufika hapo tumemaliza utambulisho wa part 2 ya kurun commands, kurun programs kwa kutumia command line. Wewe umeweza kuona jinsi ya kutumia hizi programs na unaweza ukazichunguza zaidi kwa muda wako kwa kurun help ya hii, then kwa kurun help ya call, of course call kwa kuwa ni ya kutumia ina run commands tu, na unaweza hata ukaona yenyewe ni ya kurun batch files, calls one batch program from another, na hapo unaweza ukaona pia katika Linux kuna xargs ambayo mimi mpaka leo sijaelewa vizuri. Huwa inachukua standard input inazirun. Huwa naona kwenye sources za watu wanaitumia. Mi sio best writer bado wa bash programs, kwa hiyo Yeah, huwa naiona, huwa inatumika na yenyewe kurun programs zingine. Nimejaribu kuifanya leo nikashindwa. Oh, too bad. Well, okay, anyway, bye, see ya. Kama umependa hii tutorial, like, subscribe, acha comment, niambie nini umekiona, nini ukipenda, inabidi niongeze nini. Yeah. Okay.